Mchezo huo uliokuwa wa kuvutia wapenzi wa soka pamoja na shangwe za wapenzi wa timu zote mbili, Mlandege walifanikiwa kuandika bao kipindi cha kwanza. Malindi waliovalia jezi rangi nyeusi kwa wekundu walionekana kulishambulia goli la Mlandege katika muda wote bila ya mafanikio. Mara baada ya mchezo kumalizika, ZBC Michezo ilipata kuzungumza na walimu wa timu zote mbili. Mwalimu wa Malindi Saleh Machupa amesema kipigo hicho hakijamuathiri kwa kuwa timu yake ipo katika maandalizi ya ligi kuu ya Zanzibar.
Kama Malindi, lakini kwenye makosa basi unahukumiwa. Kwa hiyo tumefanya makosa, tumehukumiwa, tumepoteza matokeo. Tatizo kubwa mimi naweza kusema kiualimu zaidi, kwa sababu mimi siko kwenye mpira sasa hivi. Hichi kipindi cha matayarisho. Nimeheshimu ujamaa kama ndugu zetu, kama rafiki zetu wa karibu. Kwa hiyo nimewaheshimu kutokana na wao kuna vitu wanavitaka kuandaa timu yao. Kwa hiyo wameomba tushiriki ili kuna vitu ambavyo wavipate, na kwa kifupi ni finance. Kwa hiyo na mimi nimekubali hilo kwa sababu sote tunategemeana, lakini mimi niko katika kipindi sasa kigumu kwa sababu niko katika fitness. Kwa hiyo sijacheza mpira bado.
Kocha wa Mlandege amejinasibu kwa kusema mashirikiano na kufata maelekezo ya mwalimu ndiyo chachu ya ushindi huo.
Wapenzi waje, ndo mpira sasa unaendelea kukamata kasi yake. Unaweza ukarudi kule ambako ulipotea, sasa hivi ndo unarudi. Kwa hiyo bila support yao hauwezi kurudi. Waje ndio timu zitazidi kufanya uzuri, timu zitapata kushikana. Mashirikiano tu, ukizingatia sisi hatuna mazoezi, tunakusanyana tukuja kucheza mechi, lakini umoja wetu umetufanya tufike.
Bonanza hilo la kuadhimisha miaka 61 ya ujamaa linatarajiwa kumaliza tarehe 22 katika dimba la uwanja wa Amani, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Nikiripoti kwa michezo na burudani, Amina Omar.